Watamu Super Online TV, ambapo katika makala ya Mwanamke Bomba tumeweza kukuletea mama mmoja ambaye ni fundi mahiri kabisa kutoka mjini Watamu. Huyo hapa tuweze kupata mawili matatu kutoka kwake. Habari yako mama?
Nzuri sana.
Majina yako kamili?
Joyce Kavia.
Joyce Kavia. Tumeweza kupanda hapa kwa ghorofa ya karibia ghorofa ya tatu. Tumeweza kupatana na hii kazi. Umeanza mwaka gani tuseme?
2015.
2015. Umeweza kuanza kama kibarua ama tayari ulikuwa fundi?
Nimeanza kibarua tangu 2013. Kufikia 2015 ndo nikaanza kujifunza hii kazi ya ufundi.
Kazi ya ufundi kwa ujumla ama kuna vipengele kadhaa ambavyo unaweza kufanya katika shughuli nzima hii ya kazi ya ufundi? Ni vipengele gani? Kwa sababu kazi ya ufundi kwa jumla ni kazi ipi?
Ni kazi ya mason.
Kazi ya masonry. Unashughulika na ujenzi haswa wa simiti na matofali ama mbao ama pengine misumari, vitu kama hivyo.
Na sana sana nimebezi kwa kujenga blocks, kuendelea mpaka plaster, na kuweka frame za milango.
Na unajisikiaje kufanya kazi kama tunavyoona hapa wa mafundi wengi ni wanaume, tunakuona wanawake si wengi sana, lakini wewe ndio uko kipaumbele. Ni changamoto gani unazozipata wewe ukiwa kama mwanamke peke yako?
Kuna changamoto nyingi ambazo nazipata, manake mara nyingine upenda kufanya ile kazi ukaajiriwa mahali alafu ukapata mshahara ni mchache, kwa sababu kuna zile pengine wanafikiri huyu ni mwanamke hatuwezi kumlipa kama mwanaume, pengine vile. Manake huona mara nyingine mshahara ndo unaleta challenge kubwa sana. Mara naona hautoshi yani. Lakini hata hivyo hubambanya bambanya hivyo kwa sababu ya watoto wanasoma na mimi mwenyewe nataka kula. Kwa hivyo bambanya bambanya hivyo.
Kwa hivyo kazi hii ndio imeweza kupatia kukimu mahitaji ya familia yako. Unasomesha?
Nasomesha.
Kwa sasa hivi una watoto wangapi?
Sasa hii walioko shule ni watoto watatu, mmoja ni wawili, mmoja alimaliza form 4 mwaka jana, anatazamia kwenda college, na mwingine yuko form 3, mwingine yuko class 8.
Na pengine nikuulize, uko katika ndoa, umeoa ama pengine?
Nimeolewa na bwanangu.
So unaishi na bwanako, na bwanako anafanya kazi gani?
Bwanangu anafanya kazi ya kuvua samaki.
Ni mvuvi kwa ufupi. Alafu pengine nikuulize, bwanako akiwa kama mvuvi na wewe ukiwa kama mjenzi halisi wa kazi hizi za mjengo, anachukuliaje swala hili wewe ukiwa kama fundi na yeye akiwa kama mvuvi?
Anapendezwa sana na hii kazi kwa sababu anaona mara nyingi sana huwa tunasaidiana, hasa huku kusomesha watoto. Kama singejitoa kuhusu hii kazi, sidhani kama watoto wangu wangesoma. Sababu hiyo kazi ya baharini hiyo si nzuri vile, ni kupata na kukosa. Nikajitoa ili nifanyie hizi kazi ili tusaidiane.
Na vile vile nakuona ukiwa mama shupavu kabisa mwenye nguvu zako, tuseme unaweza kuwa na miaka kama ngapi?
Mimi ni mzee na miaka 50.
Hongera sana mama, miaka 50 na bado unachapa kazi kabisa.
Nashukuru maana Mungu amenipa nguvu na zile shida ndo zinanifanya mimi niwe ngangari, maanake hii kazi sikuanza jana, ndio inanipatia kuwa na nguvu na kuendelea zaidi.
So ukiwa kwenye site kama hivi, ni labda ni kazi mkifanya, ukifika kazini asubuhi kama hapa, ni kazi mnapangiwa ama tu mwenyewe unasema tu acha leo nichape chape mlango ama acha leo nikoroge simiti? Huwa kuna taratibu gani katika kazi hizi?
Huwa tunafanya kupangiwa
Mnapangiwa na
na foreman.
Asante sana. Huyu amekuwa mama shupavu ambaye ni mama anasomesha watoto wake na anakimu mahitaji ya familia yake kulingana na kazi hii unaiona hapa. Ni mama ambaye amekuwa shupavu kabisa, mama bomba. Na tukiwa kama Watamu Super Online TV tumeweza kukutembelea hapa kukueleza ni jinsi gani wanawake wanaweza kuchapa kazi. Turudi kwa mama, na unawaambiaje wale wamama ambao wako mitaani kule wamekaa hawana kazi na ni watu ambao bado wako na nguvu zao,
Huwa nawaambia sana wajiunge na hizi kazi, manake mimi naziona zina manufaa.
na ni lipi la kuwatia moyo katika kazi hizi?
La kuwatia moyo ni kwamba wakifanyia hii kazi wafanye kwa bidii, manake ukiajiriwa mahali huwa mtu anaangalia bidii yako. Sasa ukiwa na bidii ndio unajikuta unaendelea na ile kazi. Manake kama utaanza kupangwa na fundi wewe. Sasa fundi akitoka kidogo usiache kumngojea, ni ushike kile kijiko ufanye fanye. Utakuta umechoka sana, manake kama ni mchanga utabeba umkorogee, na itafikia mahali useme nashika kijiko nami nianze. Hata hutahesabu kule kuchoka.
Utakuwa na kama unatamani sana ile kazi, hutahesabu kuchoka, utaendelea tu. Na kama fundi hana roho mbaya atakuacha ushikeshike, akuangalie tu. Hatimaye utajikuta umesonga mbele. Huwa nakuambia hivi. Lakini nataka moyo.
Ya, kazi hii nataka moyo ni kweli na pengine kuna wale watu mtaani ambao wana dukuduku na pengine wanajiuliza mama huyu kazi hii anaifanyaje, labda inamsaidia aje?
Nataka moyo.
Wewe watu kama wale huwa unawapatia motisha gani kabisa kabisa, ama ushaikutana kwa barabara mtu kajaribu kumshawishi ili aingie katika kazi hizi?
Huambia sana, lakini sasa huwa wanapenda kujiunga, lakini kazi zenyewe huwa hazipatikani. Kwanza siku hizi hizi kazi nazo zina ubaguzi tu tuseme. Lakini hata hivyo huambia tujaribu, maanake ukiona mahali kuna mjengo usiogope, we nenda tukatafute.
Na ombi lako kwa serikali yetu ya Kenya ama serikali ya county ama serikali zetu za humu humu, unaweza kwa una ombi gani kwao?
Katika serikali yetu naomba wamama wawekwe kipaumbele, kwa sababu shida nyingi huwa zinakumba wamama majumbani. Utakuta na bwana pengine ana kazi nzuri, lakini ameweka mbele ulevi. Sasa kama mama hutajiacha nyuma, utatokezea hizi kazi utafanya, na hata ukiwa na bidii zako, hata hiyo mmeo naye atasema na bibi.
Vipi mzee wangu anakuita nani?
Mimi naitwa Kaviha.
Kaviha, umeweza kuwa katika mjengo huu tokea tukiongea na mama hapo, tumeweza kukuona hapo. Wewe unafanya kazi gani katika mjengo huu?
Mimi ni mwandishi hapa.
Mwandishi. Kwa hivyo wewe ndio uko na ratiba zote katika mjengo huu.
Ndio, ndio.
Vipi mama Ngangari, tumeweza kuwa naye hapo, umeweza kuwa naye katika shughuli hizi tokea mwaka gani?
Mwaka wa 2013 mpaka sasa.
Na vipi unamuonaje kazi zake, pengine ameweza kuanza chini akiwa kibarua ama amekuja tu kama akiwa fundi?
Alianza kibarua kukorogea fundi. Sasa alipoanza hapo, alipofika 2015 akawa sasa anajaribu jaribu mpaka sasa amekuwa fundi. Hata sasa amekuwa sasa amezidi kuwa fundi zaidi ya wengine.
So katika wafanyikazi ambao wako hapo wanaume na wanawake, je, ukiweza kulinganisha kazi zake na zile za wanaume ambao mnafanya nao kazi hapa, unaweza kutuambia tofauti gani?
Tofauti yuko sawa kulingana na ukiangalia, ukitofautishiana wavulana, kuna wengine kidogo wako nyuma, yeye yuko mbele.
Vizuri kabisa. Alafu niweze kukuuliza pengine ratiba zinaenda, mnapanga vipi kazi mkiwa na wanawake na wanaume, changamoto?
Changamoto ya hapa ni vile yani kazi zenyewe za kutoa vifaa chini kuja juu, ndio changamoto ya hapa, lakini kazi inaenda vizuri kama kawaida.
Shukran. Pengine kuna wale wanawake ambao unaona wako mitaani hawana kazi za kufanya, ukilinganisha na mwanamke ambaye anafanya kazi hapo, una neno gani muhimu la kuambia ili waweze kujiunga na kazi kama hizi?
Mimi neno langu la kuwahimiza hao nao na waige mfano wa huyu mama vile alivyofanya mpaka sasa amekuwa fundi. Hao nao mafundi kama huyu mwenzi wao.
Na una ombi gani katika serikali kulingana na wanawake ambao unaona wana morali kabisa na kazi hizi, lakini labda kuna vitu ambavyo vinawazuia ambapo wangependa kuhitaji mkono wa serikali?
Sasa mimi ninaloomba kwa serikali, wawe kama watu kama hawa, wawe wanaweza wakapewa msaada, wakanunua vyombo vya kufanyia kazi, nao wajimudu kimaisha. Na wanawake pia wajitokeze kwa wingi, wawe kama mafundi kama huyu naye. Tuone idadi ya wanawake mafundi wawe wengi.
Tunaweza kukutana pia na vibarua ambao wako katika vibarua na mafundi ambao wako katika mjengo huu ambao tunaweza kuuliza mawili matatu kulingana na kazi hizi. Vipi wanakutana ni mzee
Mimi kwa majina najulikana kama Mwamure John Kazungu.
Mwamure John Kazungu, umefanya hii kazi kwa muda gani?
Toka 93 ndio nimeanza hii kazi. Hapo ndio nimeanza kujulia juu si kwenda shule, kushikana tu na mafundi, nikawasikiza mambo zao, na mimi sasa nimefaulu, niko fundi.
Na katika mipango yetu ya kuweza kuangazia mwanamke bomba hapa, mnafanya kazi na wanawake, si ndio?
Tunafanya kazi na wanawake, lakini tumefaulu na mmoja ndiye amefaulu kuwa kama fundi.
So wengine wamebaki kuwa vibarua.
Bado ni vibarua mpaka leo, lakini na tamaa pia wao wakishika mwenendo wa huyo mama mwingine, pia wao huenda pia wakawa mafundi.
Asante sana. Mangu, unaitwa nani?
CDJ Fire.
DJ Faya, tumekuona katika mjengo huu ambapo shughuli zinaendelea taratibu kabisa. Naona uko katika wakati wa mapumziko. Vipi, unaonaje kazi hii?
Nafanya kwa shida lakini nafanya nifanye hivyo kwa sababu ya watoto maana wanataka kusoma.
Kwa hivyo kazi hii ndio inaweza kukimu mahitaji ya familia yako. Na ukiwa kama mfanyikazi wa kike kati ya wanaume wengi, wewe unajisikiaje?
Utafanya maanake andakaa pia tuko vibarua hapa lazima tufanye.
Ni hayo tu kwa sasa kutoka kwa mama shupavu wa leo kutoka Watamu Super Online TV. Jina langu ni